Kwa jina naitwa Ahmed Nasoro Isa maarufu Bebedi, ni coach katika timu ya New Heroes. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia wazima afya, lakini vile vile kwa kutujalia mpaka leo tumefikia katika hatua nzuri katika ligi yetu ya BIMKUBWA. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri na mechi yetu ya fainali. Morali ya wachezaji mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kuwa mpaka sasa hivi morali iko vizuri, wachezaji wanatimia mazoezi, wanahamasika, wanafanya kwa kujitolea na kila kitu. Mimi naamini mambo yatakuwa mazuri. Yaani kilichobakisha hapa in short ni kuisubiri tu hiyo siku ifike, basi wendo akaonyeshe ile hamasa yao kama anavyoonyesha hapa mazoezini. Zaidi aliyejiandaa vizuri, matokeo na Mungu atakapomjalia basi tutaonana uwanjani. Lakini kiuhalisia naamini 100% basi tuna uwezo kufanya chochote na kuambia washabiki zetu wasione tabu kuja kutuangalia, vile vile kutupa hamasa wachezaji mmoja mmoja tunapokutana hata kwenye timu, kwa sababu timu yetu tumeiandaa vizuri. Tunachowaomba washabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi katika hii ligi, kwa sababu sio ligi ya kawaida, sio ligi ya kubeza, ni ligi kubwa na imeonyesha muamko na wa watu wengi sana. Kwa hiyo tunategemea katika fainali itakuwa nzuri, na tunaomba washabiki wetu pamoja na wadau wa soka wajitokeze kwa wingi. Tulivyoiona tu ligi hii tulikuwa tunajua kama hii ligi huenda ikawa inaonyesha muamko mbele. Kwa hiyo hatukuwa na masahara toka mwanzo tunaanza, lakini baada ya kuona kadri dakika zinapokwenda mbele na wenzetu wanaamka, wanazidi kuiona ukubwa wa hii ligi, basi na sisi tukawa tunaamka zaidi, tunazidi kujipanga na maandalizi tunayaongeza mara mbili tofauti na pale mwanzo. Kwa hiyo kadri tunaposonga mbele, maana yake maandalizi na sisi tunazidi kuwafanya makubwa, hata haijalishi tutatumia gharama kiasi gani, lakini kiuhalisia tulikuwa tunajiandaa kikubwa zaidi. Ila naamini katika timu zilizoamka mwanzo, sisi tuliamka mwanzo kwa sababu sisi hatuna kawaida ya kupuuza ligi yoyote au mashindano yoyote tunayokwenda kucheza, basi tunakwenda kushindana kikweli na tunakuwa tunahitaji kitu, manake mwisho wa siku tuondoke na furaha kama tulivyoanzia ligi. Hatuna mapuuza, hususan hii tumeanza na mwamko mkubwa, lakini kadri dakika zinapokwenda mbele manake mwamko wetu unazidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunategemea katika final tutaamka mara tatu yake, manake kama tulianza mara moja tukaongezeka mara mbili katika hatua za mtoano, lakini mwisho wa siku katika hii hatua ya final tutaongeza moral zaidi na zaidi ili kuhakikisha tunaipa timu yetu furaha, washabiki wetu pamoja na wadau wote wa timu ya New Heroes kwa pamoja. Kama ilivyo kawaida yetu, sio rahisi kupoteza mechi ya fainali, na naamini historia yetu tutailinda sana. Kwa hiyo kwa juu ya fainali hii, na kikubwa tunachokiomba kwao ni hamasa tu, morali kuja kuwatia wachezaji, maana uwepo wao ndio utasababisha timu yetu kufanya vizuri, lakini vile vile kupata support ya watu hapa na pale, basi itatufanya sisi tuweze kufanya vizuri katika mashindano. Ila tunawaahidi mazuri kwa upande wetu, timu kama timu na viongozi, basi kila kitu kipo sawa. In short, kiupande wao tu washabiki wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuiangalia ligi yetu.
Kwa jina naitwa Daudi Makami Haji Sudi. Nacheza timu ya New Heroes, position yangu mimi ni beki, na mimi kama beki nitapambana mpaka dakika ya mwisho kusaidia timu yangu. Kwa nilivyojipanga, jinsi defense yangu nilivyoipanga na walivyonisikiliza wachezaji wenzangu. Hali ya morali mpaka sasa hivi ya defense yangu tuko vizuri mpaka sasa tulivyojipanga. Defense yetu yote tunatumia mazoezi, na mwalimu anapata confidence zaidi ya kutufundisha sisi defense tukakamilika mazoezi. Vile vile napanga ukutangu vizuri na hakikisha mpaka dakika za mwisho tunapambana kuondoka na ushindi. Na tumepambana vizuri katika mechi zilizopita. Tumeanza mechi ya kwanza tumeshinda, tumekuja mechi ya pili tumeshinda, tumekuja robo tumeshinda kwa hamasa za washabiki. Timu ya New Heroes tunawaahidi ushindi washabiki, na tunachowaomba washabiki waje kwa wingi kwa ajili ya kuja kutupa hamasa sisi kama sisi wachezaji. Endapo tutapoona sisi washabiki nje, sisi tunapata hamasa kubwa uwanjani. Tunachotegemea sisi katika fainali ni ushindi, hakuna chengine. Na ushindi unatokana ni juhudi za viongozi na juhudi za washabiki. Na washabiki tunao wa kutosha ambao wanatupa morali, na walimu wamejipanga zaidi katika hii fainali. Kwa maana hiyo sisi ni kazi yetu kupokea maneno na vitendo kwenda kumaliza katika mechi yetu ya fainali.
Tupo maskani yetu hapa, jina maarufu Verde, lakini ndo wana wa timu yetu New Heroes, watoto wetu, academy yetu, academy bora Zanzibar, na kila mtu analijua hilo. Popote pale Zanzibar utakapotaja New Heroes basi inatambulikana ni timu ya aina gani. Leo tupo hapa kwa kuhamasishana kwanza, kama sisi wanamtaa, watoto wetu wanakwenda kucheza fainali, tuko nao pamoja toka mwanzo na wanajua vibe letu, na huu ndo mtaa wao na sisi ndo washabiki wao.
Kushinda kwetu ni jambo la kawaida sana. Timu zote za mjini zinatujua zote, hakuna timu ambayo isiyotujua sisi nani. Na timu inayocheza na sisi inakuwa mechi kubwa, inakuwa dabi. Wadau wa mpira, wadau wa soka, wananchi wa Tanzania wote kiujumla wanatakiwa waiangalie hiyo fainali. Nidhamu kubwa, nidhamu inatawala, lakini pia pira kubwa linachezwa na maneno ya hapa na pale yanayohusiana na mpira yataendelea. Kwenye mechi hiyo tutarajia mambo makubwa sana. Jambo la kwanza ubingwa, kwa sababu sisi kawaida yetu, yani kufurahi tumezoea, kurudi kinyonge hatuwezi. Na wanetu New Heroes wanajua kaka zao nini wanataka, wanajua baba zao nini wanataka. Yani sisi furaha yetu mpira. Ubingwa lazima, tumejipanga kwa ajili ya fainali, na hapa tulipo kama mara nane yake tunakuja wanaumeni, na mechi lazima tuchukue. Oya New Heroes pamoja sana, imeisha hiyo. Oya imeisha hiyo.
Wajipange sana, sana wajipange, wajipange Naitwa Abdallah, jina langu kamili Abdallah Omar Osman, lakini jina maarufu naitwa Coach Melo.
Tunapita nao.
Timu yangu ni timu ya Amsterdam. Tupo katika maandalizi ya ligi ya BIMKUBWA Cup na kwa sasa tuko mazoezini kwa ajili ya fainali. Wachezaji wana morali nzuri na naamini ubingwa utakuja Amsterdam Mbuzini. Kikubwa tunachoomba mashabiki muwe wingi, tuje tusapoti timu yetu na vile vile tuje tusapoti juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mwenye nchi yake. Tuje tusapoti ligi na tusapoti vijana. Amsterdam ina mwaka wa 10 sasa hivi. Tunahitaji kuchukua ubingwa kwa sababu ina miaka mingi kwenye ligi ya Central. Sisi tumejiandaa asilimia 80, 20 na Mungu.